Nilikuwa namuombea huyu, nikaona ramani ya Kenya, ramani yote ya Kenya. Upande wa juu Turkana, karibu na Turkana, ziwa Turkana juu. Naona kuna jamii inakaa pale. Naomba sana Mungu utume mtu pale. No, jamii ya pale, kuna jamii iko pale. Kuna jamii iko pale. Hiyo jamii ina tatizo kubwa. Tatizo ambalo hili jamii inayo ni kwamba wana tatizo yeyote, wote wanaozaliwa wana tatizo. Na tatizo walio nayo ni jinsi ninavyoiona, tatizo ninaloiona, tatizo wanaozaliwa nayo, kila mmoja anayezaliwa hana haya mashimo ambayo yanapatikana kwenye ngozi kwa ajili ya kutoa hewa chafu. Hawana. Wote wanaozaliwa. Ni jamii sio kubwa sana, jamii ndogo. Narudia tena, sio Wapokote, sio Waturkana. Nazungumzia kuna jamii nyingine dogo hapa ambayo wana tatizo la eneo la ngozi wote. Na ili ni tatizo, ni laana ambayo inatembea kwenye ile jamii. Na hiyo jamii imefika tu, imeshathibitika ya kwamba inatakiwa kila mmoja popote anakoenda, kila mmoja awe na dumu la maji kwa ajili ya kujipoza mwili ili joto lisimzidi. Ninachozungumza tayari wameshathibitisha, inawezekana hata kwenye mitandao hiyo inawezekana ipo, lakini hii ni laana. Hii ni laana. Sijui kama mmenielewa. Hiyo jamii iko Turkana. Turkana. Kwenye ramani ya Kenya karibu na ziwa Turkana iko juu. Alafu wanaume wanazaliwa hawana nywele kichwani. Ile ni laana. Naona kuna kitu wanashauriwa ambacho ni kitu kigumu, wanashauriwa ya kwamba ili wazidi kudumu na jamii yao izidi kudumu ni lazima waoane na makabila mengine kule, ambayo inakuwa ni ngumu kwa jinsi ya muonekano wa hawa, ni ngumu kukubaliwa maeneo mengine. Na wasipovunja laana hii, hii jamii yote itaisha. Narudia tena, jamii yote, yani nikisema jamii nazungumzia kabila lote, itaisha. Na itaisha kwa sababu mpaka sasa jamii imeshuka na idadi yao imekwisha kuwa mpaka 300. Ndio maana nazungumza idadi yao imeshatoka kule iliko kuwa, wako idadi watu wako 300, watu 300 jamii nzima. Kwa hiyo inatakiwa ili jamii izidi kudumu, ile laana ivunjwe. Ile ni laana. Mbona mwanzoni hawakuwa hivyo na wameisha? Kama kunawezekana waombe, sijui itawafikiaje, lakini waombe. Mungu, tunaomba ukatume mtu pale kavunje laana hii, kwa sababu wataisha. Nimesema hivi, jamii imefika kwenye idadi ya 3. Sio kwa sababu eneo ni jangwa, hapana. Na wanapata maji wapi ya kutembea nayo kama ni jangwa na wako karibu na ziwa? Ziwa liko juu hivi, limepakana na Ethiopia upande wa juu, Turkana na Sudan juu. Wako huko. Ngozi yao inang'aa, ile ung'ao ile wa upaa, unaujua ule wa upaa. Ndio ngozi yote inang'aa hivyo, kwa sababu hakuna matundu.
Nazungumza nikiwa Mwanza, Tanzania. Naona kilichoko Kenya, Turkana. Kenya, Turkana. Turkana, Kenya. Kenya, Turkana. Turkana, Kenya, Kenya, Turkana. Huko juu wataisha. Mungu wasaidie hao watu. Saidia kuvunja laana hii. Kwa neema yako laana hii ikapate kuvunjwa katika jina la Yesu Kristo. Sitafuti umaarufu hapa. Nachokitafuta ile laana, wale watu wanaisha. Narudia tena, sitafuti umaarufu hapa. Wale watu wanaisha. Jamii imefika idadi ya 3. Ni mbaya. Jamii nzima. Naona jambo la pili, watu wa hii pia ni Kenya, Lodwar. Kuna sehemu panaitwa Lodwar, Kenya. Lodwar, Lodwar. Watu wa Lodwar wote wote popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo. Naona uharibifu unakuja. Kuna ugonjwa wa ajabu unaanzia pale. Wanategemea kilimo lakini na kwenda kuharibu. Kuna uharibifu mkubwa sana nauona eneo panaitwa Lodwar. Iko Kenya pia, Lodwar, Lodwar Kenya. Waombe hasa watubu kwa sababu ya mauaji waliofanya. Wameua sana mpaka Mungu amekasirika. Yaani mauti hapa, mauti hapa. Watu wa Lodwar, nyinyi mmemwaga damu. Ombeni, kwa sababu hukumu inayokuja ni mbaya. Ni mbaya sana. Yaani ni mbaya sana sana sana. Damu zimemwagika na bila aibu. Watu wa Lodwar, hii pia ni Kenya. Na wakati huu tunatakiwa tuombe pia uchaguzi wa Kenya, kwa sababu ya jinsi ambavyo shetani amepanga uharibifu. Lakini sijaona vita mimi, ila kuna watu wanapanga vitu vingine vya siri. Amina.